Anayepita mbele yetu ana ushuhuda wa ajabu sana.
Ndio.
Mungu amemtendea maajabu.
Ndio.
Alikuja na mtoto wake huyu hapa.
Ehe. Panda.
Huyu mtoto baba, tangu azaliwe alikuwa hawezi
Ndio. Alikuwa hawezi Alikuwa hawezi kula nyama.
kula nyama. Akila nyama anavimba.
Akila nyama anavimba.
Ndiyo baba.
Toka azaliwe.
Toka azaliwe baba.
Alipoanza kutambua akaota meno, akaanza kula, akashindwa kula nyama.
Akila nyama anavimba mwili, anaanza kujikuna.
Ndio.
Lakini baba, alipokuja mahali hapa ulitamka neno.
Ndio.
Kuanzia hapo alianza kula nyama, hakuona shida tena kwenye mwili wake.
Kwa hiyo anakula nyama kweli kweli.
Anakula nyama kama kawaida.
Hebu tumsikilize mama. Karibu mama.
Mungu mwenye nguvu Kwa kweli namshukuru Mungu wa madhabahu Ukombozi.
ametenda makuu. Ndio.
Yaani binti huyu hata sisi tulikuwa tunashangaa kabisa, alikuwa hawezi kula nyama. Yaani akila nyama yani anaanza kujikuna mwili mzima anavimba.
Ndio.
Kwa hiyo yani ameendelea na hiyo hali, na sisi kwa vile tulikuwa kwenye dini yetu ilikuwa hamna msaada. Kwa hiyo yani kwa kweli namshukuru Mungu wa hii madhabahu.
Baada ya kuja hapa nini kilitokea?
Yaani baada ya kuja kwenye hii madhabahu nikamleta hapa, babu ulimwombea. Toka siku hiyo baba mtoto anakula nyama.
Avimbi tena?
Yaani havimbi hata Yaani mtoto mpaka anakuambia, jana akaniambia mama lazima nikamshuhudie Mungu.
wala jikuni kabisa. Amina, amina. Kwa nini usipige makofi kama kweli unafurahia muujiza huu? Baada ya makofi bwana sio mazuri, ungepeleka huko nje uyapige ya Yesu. Piga makofi ya Yesu Kristo. Hebu angalia huyu mtoto, shetani anataka asipate vitamin kwa sababu hata nyama ina faida kwenye mwili. Umenielewa? Katika viumbe vyote ambavyo Mungu aliumba, aliwaambia mtakula nyama wa kufugwa, mifugo. Tunakula nyama, samaki. Sasa ukiona kuna roho inakuzuia kula vitu ambavyo Mungu aliviumba vitumie, maanake inatengeneza magonjwa fulani kwenye mwili wako. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, mama amepata muujiza na mtoto wako ataendelea na maisha mazuri, hata kuwa na mateso tena katika jina la Yesu.
Amina, baba.
Amina. Mungu akubariki. Ubarikiwe sana.
Amina.
Piga makofi kwa Yesu.
Baba, shuhuda zinaendelea.
Ndio.
Kuna binti yuko mahali hapa.
Sianyanyuke sasa.
Baba, huyu binti
pitia huku. Fuata utaratibu.
Huyu binti baba, waliuziwa kiwanja chao.
Ndio.
Kaka yao aliuza kiwanja chao.
Kaka yao aliuza.
Yaani aliuza kiwanja chao.
Ndio.
Ndio baba. Aliuza hilo shamba. Alivyoliuza bila wao kuwashirikisha.
Ikawaje sasa?
Lakini huyu akanyamaza kimya. Akachukua udongo wa madhabahuni. Akaenda kumwaga kwenye lile shamba Ndiyo baba.
ambalo limeuzwa.
Baada ya kumwaga ule udongo, yule aliyekuwa amelinunua akalirudisha.
Kwa nini na wewe vilivyochukuliwa kwenye mikono yako visirudishwe? Na kutabiria na wewe aliyekuchukulia vitu kwa kudhulumu maisha yako, haki zako, virudishwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina.
Hebu tumsikilize.
Mwenye nguvu Na kweli hilo shamba nilikuwa 2022.
ametenda makuu. Ndio.
Wakati hilo shamba kakaangu alikuwa tu hapo nyumbani, kulikuwa na mashamba kila mmoja mmoja tulipewa heka moja moja na nusu. Ile shamba kila mmoja akachukua. Mi wakasema wewe unasali ukombozi. Ile nguvu yako tena uilete shambani. Na mimi nikasema mimi nasimama. Nyinyi mnaenda kwa waganga. Mi Mungu yupo atanifanyia wepesi.
Amina.
Kuna baba alitamka kinabii. Alisema chochote kilichopotea, chochote kilichochukuliwa, kitu kizuri. Na mimi nikachukua sadaka shilingi 10,000. Nikajiunganisha Madhabahuni hapa nikasema hiyo 10,000 ikazalisha kitu kizuri.
madhabahuni na ule unabii.
Kwani wengine wanapokea gari, wanapokea nyumba.
Na mimi
Na mimi nataka nikapokea hata shamba langu. Na kweli baba niliendelea kuchukua hilo shamba.
Ndoa ikaharibika, nikaacha kuona, nikasema siolewi, nasomesha mtoto. Mtoto wangu yuko form 2 sasa hivi anaingia mwaka kesho. Sasa nikasema hivi, mimi nijipange, maisha ni kujipanga.
Amina, amina. Amina.
Wanawake wote, wasichana wote, msiamini kuolewa, amini kujituma kazi.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Hebu Hey!
Kazi ndogo ndogo. Baba, niliingia ofisini nikatoa machozi nikasema, kwa nini naolewa?
Ndiyo.
Nakuwa naolewa naachika sababu ya utasa. Na kweli nimezaa mtoto mmoja anakamilisha miaka 15.
Ndiyo.
Yule mwanaume anasali humu, akasema mimi siwezi kukaa na mwanamke ambaye hajazaa.
Ndiyo.
Nikasema Mungu yupo tena, sitaki niolewe hivyo hivyo, nataka nifunge ndoa mahali hapa.
Amina, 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 amina.
Baba, sasa hivi Sasa hivi Mungu anatenda makuu.
Sasa hivi. Sasa hivi. Ndiyo.
Nilisema hivi, nashikilia baba anapotamka neno hapa.
Amina,
Nasema siwezi kushawishika. Nasema hivi, baba anapotamka shikilia, na kweli nimeshikilia baba. Pale naenda kijijini nikamkuta kaka akanikabidhi shamba na ndugu zangu wote wananipenda, wakasema kaa mwanangu utapata tu mume mzuri.
Amina. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Hongera sana, imani yako ni kubwa. Weka maiki. Ndio.
Kuna shuhuda ya mwisho.
Ndio.
Nasema kweli kwa mwanamke mimi ni mwembamba, lakini na akili kubwa.
Ndio.
Naishi kama mwanaume, akili nasoma.
Hey!
Amina.
Shuhuda tena nyingine.
Ushuhuda wa tatu.
Tatu. Najiamini na maombi napiga sawa sawa.
Ndio.
Nasema hivi, mwaka huu Mungu anitendee nipate kiwanja, nijenge nyumba. Sasa hivi nategemea Mungu akanitendea makuu. Nimeshalima na shamba.
Umeshalima na shamba.
Nimelima tena lingine.
Na utavuna sana.
Na baba napokea.
Yaani utavuna sana, imani yako ni kubwa. Ili kupitia shamba ujenge nyumba, uwe na miradi mikubwa katika jina la Yesu Kristo. Sema amina.
Amina.
Makofi na vigelegele. Huyu ndiye anashuhudia ushuhuda mzuri.
Haleluya.
Amina.
Karibu.
Baba, shuhuda zinaendelea.
Ndio, ndio.
Mungu mwenye nguvu, Emmanuel, Yaliyokuwa yameshindikana kwenye madhabahu ya ukombozi yanawezekana.
Ametenda makuu. Emmanuel. Wow, wow.
Baba, kuna ushuhuda wa ajabu sana.
Ndio.
Miaka 11 ni matasa, leo wamepata watoto.
Miaka 11.
Baba, 13. 13 baba.
13.
Nakumbushwa baba, miaka 13 wakiwa ni matasa, leo wamepata watoto leo.
Haleluya, mpige Yesu makofi. Nakumbuka, nakumbuka. Karibu sana.
Amina baba.
Sana.
Baba, hii familia wana furaha ya ajabu sana.
Ndio.
Huyu baba anaelezea mpaka anatamani kuruka.
Ndio, ndio.
Anasema hajawahi kuona Mungu kama huyu.
Ndio.
Wakati anakuja alikuja kama kujaribu. Alisikia watu wengine wanasema kwamba madhabahu ya ukombozi na kila kitu, lakini kwa imani hiyo Mungu wa hii madhabahu amemthibitishia kwamba mimi Mungu niko hapa.
Amina.
Amina.
Nini kilitokea? Hebu tumsikilize baba.
Acha tumsikilize.
Bwana ametenda.
Angalia kule.
Bwana ametenda. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu wa madhabahu ya ukombozi.
Amina.
Kwa sababu nilikuja hapa mwaka jana na mwaka juzi. Mke wangu tulikuwa tuna watoto wawili tu. Mmoja yuko form 2, wa mwisho yuko form 1. Ni miaka 13 leo.
Miaka 13.
Lakini nilipokuja nikaombewa na mke wangu na mchungaji Imani. Alimuuliza swali moja, mama unataka mtoto? Shika tumbo lako. Akaulizwa unataka wa kiume wa kike? Yeye mwenyewe akashindwa kusema kwamba ni yupi anataka. Akaambia lakini nitaomba. Akaambiwa mwakani majira kama haya utakuja na mtoto. Tulipomaliza kuombewa ukaisha mwezi mmoja akabeba ujauzito.
Yesu makofi na vigelegele. Miaka 13 wamefunga mtoto, yani wazae watoto wawili ili wakae hivyo hivyo. Lakini Yesu anasema hapana, huyu mama bado ana watoto wangu, ana watumishi wangu ndani ya tumbo lake, we mchawi wezi.
Amina.
Amina.
Hey. Kwa hiyo tayari mna katoto baba.
Na nakumbuka wakati anaomba alisema na ile mizimu inayokufuatilia na wale wachawi wa huko Magu washindwe. Mimi sikujua, Nikawa kama nimefunikwa blanketi. Nikasema kuna wachawi tena na mizimu. Lakini namshukuru Mungu, wakati anataka kujifungua, baba nilikupigia simu.
Ndio.
Nesi alisema uchungu umepanda sana, utapasua kizazi. Ni hatari sana hii. Akampa drip ya kupoza uchungu. Lakini nikakupigia simu wewe.
Ndio.
Na ukasema natamka atajifungua salama na kwa muda mwafaka. Ulivyomaliza kutamka hivyo hazikufika dakika 5 Akajifungua salama.
Akajifungua. Kwa nini usipigie Yesu makofi anayetenda makuu? Haleluya.
Amina.
Hongera sana, hongera sana. Hebu tumsikilize mama, maana kipindi kile namwombea mama alikuwa na mashaka sana. Hakuamini miaka 13 mimi nipate tena mtoto. Tulikuwa ofisini namuuliza mama, naona kama ana mashaka, najibu taratibu. Hebu tumsikilize mama. Sogea karibu na mke wako. Sogea karibu na mke wako. Mkae pamoja hapo. Ehe. Hebu tumuulize mama. Mama, unajisikiaje baada ya maombi?
Najisikia amani. Namshukuru sana Mungu alivyonitendea.
Amina, amina.
Amina.
Miaka 13 ulikuwa unajisikiaje? Una watoto wawili.
Uzuri.
Uzuri. Au Yesu, kwa nini tusimshangilie watakatifu?
Amina.
Kubwa. Na mmepata mtoto gani?
Wa kike.
Wa kike. Oh, unaona mnaweza kuwa shetani alitaka afiche mtoto. Ni nabii Debora huyu.
Amina.
Eh? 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 Huyu ni nabii Debora huyu.
Amina.
Ngoja nimbebe Debora.
Haleluya.
Hubiri sasa. Anza kuwatabiria watu.
Amina.
Tabiri. Tabiri, waambie sasa nimetoka tumboni kwa nguvu za Mungu na nyinyi mpokee nguvu za Mungu.
Amina.
Piga Yesu makofi na vigelegele. Basi naomba mafuta nimweke wakfu. Barikiwe sana. Amina, amina. So, karibu mama. Anaitwa nani jina? Joyce. Baba, katika jina la Yesu ninambariki Joyce kwenye madhabahu hii, namweka wakfu kwenye madhabahu yako Mungu, ili adui aliyekuwa amemzuia Joyce asitoke ndani ya tumbo, akimwona Joyce aanguke, akimwona Joyce aone moto, akitaka kufuatilia hatima yake aone moto. Joyce, ukue katika hekima na kimo, umpendeze Mungu na wazazi wako, na Bwana akufikishe kwenye hatima, na karama zote alizowekeza ndani yako zikatokeze, na dunia ikujue Joyce ulizaliwa, katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana. Hongera sana. Hongera sana. Haleluya, mpige Yesu makofi.
Amina. Baba, shuhuda zinaendelea.
Shuhuda zinaendelea.
Dada huyu Mungu amemtendea mambo makubwa sana.
Ndiyo.
Kabla hajaja kwenye hii madhabahu ya ukombozi, aliishi kwenye nyumba ambayo haina madirisha kwa miaka 4.
Nyumba ambayo haina madirisha.
Haina madirisha, haina sakafu, haina kila kitu.
Kwa miaka 4.
Miaka 4.
Nini kimetokea?
Baada ya kukanyaga mahali hapa baba, yaani Mungu akamtendea muujiza wa ajabu sana. Akaweka madirisha, akaweka kila kitu.
Nyumba ikawa kabisa imekamilika.
Ikawa imekamilika vizuri, na akaanzisha na nyumba nyingine ya vyumba 8 na akaweka na wapangaji.
Kwa nini na wewe Bwana asikupe viwango hivyo? Utoke kwenye nyumba moja uende nyumba zingine 10. Sema amina. Hebu tumsikilize.
Mungu mwenye nguvu Kwa kweli namshukuru Mungu wa madhabahu ya ukombozi.
ametenda makuu.
Mimi nilivyokanyaga hapa niliingia kwenye nyumba, nimeishi kwenye nyumba miaka 4. Sina chochote, nafagia vumbi hivyo hivyo. Na hela naipata, sio kwamba sikuwa hatupati hela, tulikuwa tunapata hela lakini haionekani inaenda wapi. Ndio nikasikia ushuhuda, nikapata msamaria mwema akawa amenileta hapa kwenye kanisa la ukombozi. Nilivyokanyaga mahali hapa nilikuta bado madhabahu imeangalia kule.
Ndio.
Tukaanza kujenga hii madhabahu ya ukombozi.
Amina.
Lakini nilivyokuwa tunafanya kazi ya Mungu hapa, walikuwa tumefikia kwenye renta, nikasema mimi nitakuwa na daka ndoo nilizokuwa tunapandisha renta. Nikasema walivyokuwa narusha, nasema nadaka chumba kimoja.
Wow.
Wanarusha nasema nadaka nyumba nyingine. Anarusha nasema nadaka kiwanja. Yaani kila kitu nilikuwa nadaka kwenye ulimwengu wa roho.
Lakini cha kushangaza, namshukuru Mungu, nilivyodaka hivyo Mungu alinitendea muujiza wa ajabu.
Ukadaka nini sasa?
Nilivyofika nyumbani nilikuta mume wangu ameweka girili ya vyumba yani tulikuwa na madirisha 9, hiyo nyumba ilikuwa na madirisha 9. Nilivyofika nyumbani nikakuta mume wangu ameweka girili ya madirisha 9. Nikashangaa kwanza kwa hilo. Muda ukafata tukaweka lipu. Tukaanzisha msingi mwingine. Yani sasa hivi ninavyoongea tuna nyumba nyingine nje ya vyumba 8.
Wow.
Na wapangaji wanaishi, na tuna kiwanja kingine nje ambacho nilidaka, nikaamini, nikamuinua Mungu, nikamwambia naomba kiwanja kingine, hapa sio mahali pa kuishi bali nimeanzia. Lakini namshukuru Mungu kwa sasa hivi tuna kiwanja kingine ambacho kwa baadaye tunakuja kujenga.
Amina, amina, amina. Na wewe pokea upako wa kupata kiwanja kingine. Pokea upako wa kupata nyumba nyingine.
Amen.
Pokea mwaka huu kabla hujaisha, Bwana akutangazie kitu kipya.
Napokea.
Sema amina.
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 Ubarikiwe na Mungu akupe wepesi na akupe pesa nyingi zaidi, ufanye kitu kikuu, na katika hiyo nyumba upaki na gari katika jina la Yesu. Amen.
Amina.
Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Baba, shuhuda zinaendelea.
Amina, karibu.
Mama huyu amekuja kuthibitisha neema iliyoko juu ya madhabahu hii. Anasema alipigiwa simu kwamba mtoto wake anaumwa. Lakini mama huyu akakumbuka kwamba ana chumvi ya upako kwa hali aliyokuwa nayo mtoto.
Ndio.
Baba, tusikilize nini ambacho Mungu ametenda.
Amina, karibu mama.
Mungu mwenye nguvu Mimi namshukuru Mungu anayedharau chumvi ya ukombozi.
ametenda makuu.
Haise. Imeniokolea mwanangu.
Amina.
Alinipigia simu kwamba ana hali mbaya. Ile mvua ya Alhamisi nilikuwa sina pa kupita, yani kama naogelea kwenda kwake. Nilipofika akasema, mama ulikuwa mbali. Nikasema hamna. Akasema mama nakufa. Nikasema haufi. Kama nina baba yangu Pastor Imani, haufi.
Amina.
Nikachukua chumvi nikamwekea mdomoni, nikasema ramba, karamba, karamba. Nikasema tafuna, katafuna. Nikakata roho za umauti, nikakata roho za umauti. Nikamaliza kukata roho za umauti, nikakimbilia kwenda kutafuta usafiri. Akasema watoto wako barabarani. Kumbe ameshampigia na mume wake yuko njiani anakuja. Mvua inanyesha. Nikakimbia. Mwanaume akanitanga mume wake, akambeba akampeleka. Nakuja kurudi nakuta ameshampeleka. Nikasema kama chumvi niliyompa itafanya kazi. Itafanya kazi. Najua Mungu wa sababu ya ukombozi yupo, atanitetea. Mwanangu afi, nimeshakata roho ya umauti. Nikarudi nyumbani nikavaa. Sijui wamempeleka wapi. Nikasema nitaenda nauliza kwenye mahospitali. Nilipomaliza kuvaa nikaondoka. Nafika barabarani nani hapo mkoani, ananipigia simu, mama wameniweka emergency, mtu ambaye alikuwa haongei. Nikasema asante Yesu, chumvi imeshamaliza.
Hallelujah.
Basi nilipofika nikamchungulia, nikaona wanamuuliza daktari, unaendeleaje? Akasema kimetoka. Nikasema asante Yesu.
Hallelujah.
Basi hapo hapo akasema mama, nilikuwa mtu wa kufa. Nikasema hey, mnakataka kunifuata kwenye madhabahu yangu, unaona? Nikasema Mungu wa baba yangu Pastor Imani anafanya kazi.
Hallelujah.
Hapo hapo wakaendelea kupima vipimo, hawaoni ugonjwa wowote.
Wow.
Siku hiyo hiyo walimruhusu akarudi nyumbani.
Akaruhusiwa.
Sasa hivi mwanangu ni mzima.
Haleluya. Na wewe pokea kifaa cha kiroho ulichokibeba kikutendee maajabu.
Amen.
Nasema pokea kifaa cha kiroho ulichokibeba kikutendee maajabu. Iwe ni chumvi ya upako, yawe ni mafuta ya upako, yawe ni maji ya upako, yawe ni kitambaa cha upako, kikutendee maajabu na wewe una ushuhuda katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Sema amina.
Amina.
Mungu akubariki mama. Hutakuwa na vilio kwa watoto wako, utawafurahia afya zao. Amen. Piga Yesu makofi na vigelegele.
Amina.
Ehe.
Baba, shuhuda zinaendelea.
Shuhuda zinaendelea.
Mungu wa ukombozi anazidi kutushangaza.
Amina.
Mungu wa ukombozi sio wa kawaida.
Ndio, ndio.
Hii tunayokuja nayo baba ni familia moja.
Ehe.
Lakini baba na ushuhuda wake, mama na ushuhuda wake.
Ndio.
Mungu wa hii madhabahu sio wa kawaida.
Piga Yesu makofi jamani.
Vigelegele kwa Mtakatifu Yesu.
Baba,
karibu sana.
Hii familia leo ni siku ya pili kukanyaga mahali hapa.
Leo ni siku ya pili.
Ni siku ya pili.
Wanatokea wapi?
Wanatokea Nyankumbu.
Ndio.
Mungu wako anatisha. Mama huyu ananipa ushuhuda wa ajabu sana. Anadai kwamba yeye kufika mahali hapa alifika siku ya Ijumaa. Na alikuja kwa ajili ya kumleta mume wake ambaye alikuwa ni mgonjwa. Lakini wakati huo huo kuna ushuhuda alikuwa nao kule kule mtaani. Mungu wa ukombozi alimkuta kule. Wakati yuko kule mtaani alikuwa ni mjamzito. Akapata uchungu. Alivyoenda hospitalini akaambiwa huwezi kujifungua bila operation. Akampigia simu ndugu yake, ndugu yake akampa simu ya mtumishi wa Mungu wa mahali hapa.
Ndiyo.
Yule mtumishi akasimama akaomba, akasema nafuta hiyo operation.
Ndiyo.
Na kweli siku ya kujifungua walikataa, wakasema wewe nenda theater ukapasuliwe. Lakini akasimamia neno la kinabii ambalo mtumishi wa Mungu alisema kwamba mimi nitajifungua salama.
Amina.
Akakaa siku ya kwanza, akakaa siku ya pili, siku ya tatu wakataka kumfukuza, wakaleta fomu kumsainisha kwa lazima ili aende theater. Lakini alikataa. Baada ya hapo akampigia simu tena mtumishi wa Mungu, akasema kamata tumbo, shika tumbo, na amuru uchungu wa ghafla ujifungue.
Wow.
Baada ya maombi mtoto akatoka.
Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Hebu tumsikilize. Eti anachokisema mwalimu ni sawa?
Ni sawa kweli.
Ulikuwa huwezi kujifungua na kuambia utafanywa operation.
Nilikuwa siwezi kabisa.
Baada ya kuombewa nini kilitokea?
Baada ya kuombewa Mungu akawa amefungua nchi, nikawa nimejifungua.
Amina, mpigie Yesu makofi. Na mwanaume alikuwa na shida gani?
Baba huyu alikuwa ni mgonjwa muda wa wiki mbili hawezi kutembea.
Wiki mbili.
Wiki mbili baba. Mdomo umevimba. Kifua kinauma. Kuna vichomi mwili mzima.
Ndiyo.
Lakini baada ya kufika mahali hapa alikutana na watumishi wa siku ya Ijumaa, wakamwombea, wakasema kuna chanzo cha tatizo kinaenda kuonekana.
Amina.
Na kweli baada ya maombezi alijisikia kama kutapika, akaenda nje akatema nyama.
Akatema nyama.
Yaani alitema kidude kama nyama nyama vile.
Unaona?
Kuanzia hapo mpaka leo kifua kimepona, Ndio maana anatembea mwenyewe.
Kimepona. Na wewe yeyote aliyekupandia uchawi kwa njia ya ndoto na vitu hivyo vikafichuliwe katika jina la Yesu.
Amina.
Hebu tusikilize nini kilikuwa kinaendelea, mtu wa Mungu.
Kilichosababisha nianza na kwikwi.
Ulianza na kwikwi.
Nianza kwikwi, kwikwi ikawa inakata mara kifua. Baada ya kuombewa na mtumishi, kifua kilikuja ikawa kimeachia.
Kimeachia.
Ndio.
Ukatapika nini?
Nitapika kama vile nyama nyama.
Kama nyama nyama hivi.
Ndio.
Kwa kifua kiko vizuri.
Sasa hivi kifua kiko vizuri.
Amina. Kwani usipige makofi tena mengine kwa Yesu aliyetenda?
Amina.
Haleluya. Na mnakaa wapi watu wa Mungu?
Nyankumbu.
Msimwache Yesu.
Amen.
Manake lengo la uchawi ilikuwa ufe. Alafu walikuwa wamelenga wamuue na mke wako kwa kujifungua. Lakini kwa sababu mliamua mkasikiliza habari njema mkaja kwa Yesu, ndio maana Yesu ametenda muujiza kwenu. Kwa msije mkamwacha Yesu.
Amina. Amina.
Hapa ndio mahali penu pa kumwabudu Mungu. Unasikia mama? Hakikisha mnahudhuria ibada zote mwaka 24 nyinyi ni waumini wa kumwabudu Mungu hapa.
Amina.
Hapa ndipo mmekutana na Yesu.
Amina.
Maana wewe ungekufa na huyo angekufa na mtoto wangemuua.
Kabisa.
Lakini sasa Bwana amewasalimisha, msimuache.
Amina.
Baba, asante kwa ajili ya familia hii, ninaibariki na mama huyu pamoja na mtoto wawe na amani yako Kristo, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amina. Shuhuda zinaendelea baba.
Haya, karibu.
Dada huyu amekuja kumshukuru Mungu.
Ndio.
Alijifungua salama baba kwa neno lako.
Amina, amina.
Baada ya kumwombea baba akajifungua salama. Lakini majirani walikuwa wanasema tutaona kama atajifungua.
Wamemnuiza.
Lakini kwa neno lako baba akajifungua salama, na wale majirani walipokuja hospitalini wakakuta amejifungua mtoto.
Nakwambia yeyote aliyeweka viapo vya kichawi kwamba tutaona kama utamaliza, tutaona kama utajenga nyumba, ninabatilisha hivyo viapo viwarudie wao katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Karibu.
Mwenye nguvu.
Ametenda makuu.
Namshukuru Mungu wa madhabahu ya ukombozi. Amenipigania.
Amina.
Pakubwa sana. Kwanza kipindi na miezi 7 ilitaka kutoka, nikampigia simu baba. Akaniombea, akaniambia usiwe na hofu wala shaka. Mimba haitatoka, lazima ujifungue mtoto na upakate. Nikashukuru hapo alivyoniombea baba.
Ikiwa na miezi 7.
Ikiwa na miezi 7. Nililea bila kuumwa hata kidogo hadi siku ambayo naenda kujifungua. Nijifungua salama. Baba nikampigia simu, baba nimefika hospitali muda huu. Na nilienda mimi mwenyewe kwa miguu natembea hadi nikafika. Nawaambia madokta nimekuja kujifungua, wanacheka wananiambia wewe na unatutania. Nikawaambia nipeni kitanda.
Unawaambia hivyo kawaida tu.
Wakanipa, wakanipima, wakakuta njia imeshafunguka tayari. Sikuchelewa nikajifungua mtoto wa kike.
Amina. Bwana akubariki sana kwa imani kubwa na ujasiri. Unajua hiyo ni roho ya Waebrania, walikuwa wanakuta wameshajifungua, ule ujasiri.
Amina.
Mtoto anaitwa nani?
Lightness.
Lightness.
Lakini cha kushangaza baba, majirani waliokuwa wanasema hatajifungua. Nimeshajifungua, nimekaa humo kitandani, nastukia na shangaa, nasikia watu wanaongea. Wanafika kufungua mlango wa kile chumba tulichokuwa tumelala wenye watoto. Wanafika, umekuja saa ngapi? Maana sisi muda si mrefu ametuambia tu yupo jirani. Sasa huyo jirani ndo alikuwa anasema sitajifungua salama. Ametuambiaje baada ya kuona bajaji nyuma ya nyumba? Jamani kimeiva, kimeiva mama Lavu huko.
Wachawi wabaya sema fire.
Kimeiva. Nendeni mkamwangalie. Kipindi wanakuja wanakuta nimeshajifungua na mtoto niko naye.
Wow, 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 wow. Lightness, ninakubariki na kuunganisha na madhabahu hii. Kila roho ya mizimu, roho za ushirikina ambazo zilikuwa zinakufuatilia kwamba usitoke tumboni mwa mama yako, usizaliwe salama, zikuone umejaa moto kuanzia sasa. Madhabahu yoyote ya mizimu ya ukoo haitakuona Lightness, bali madhabahu ya Mungu itakutetea katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Akabebe, maana siku namfungua yeye na mimi nikajiunganisha nikiwa huko kwamba anapofunguliwa Mektilida na mimi hilo hilo tatizo nifunguliwe, aje ambebe ili kusudi mwakani na yeye ampakate mdogo.
Wewe.
Amina.
Piga makofi.
Amina.
Hao wamama wana siri zao.
Amina baba.
Kumbe unakumbuka wakati anafunguliwa huyu ukaja ukajiunganisha.
Ilikuwa mwezi wa pili alikuwa anafunguliwa hapo, mimi niko huko na mimi nikasema mimi najiunganisha hilo hilo tatizo na mimi lazima nifunguliwe nipakate mtoto mwaka huu.
Amina, na umepakata. Kwa hiyo unamwambiaje Mektilida sasa?
Yaani alipompakata huyu Lightness na mdogo wake mwakani anapakata na yeye.
Amina.
Si mtaona, unajua Mungu ni wa ajabu sana. Mnaweza mkaona ni maneno ya kawaida, lakini utashangaa huyu mama amepakata mtoto mwakani.
Amina.
Mungu akubariki sana kwa unabii wenu.
Amina baba, nashukuru.
Amina. Amen. Bwana wabariki.
Amen.
La bure. Sofa.
Sofa.
Jumamosi. La bure.
Amina.
Alafu namshukuru Mungu wa madhabahu ya ukombozi anatisha. Nimeanza 2019 kusali hapa. Sina hata ndala wala sabuni ya kufulia nguo. Nilikuwa nakuja na gauni limechanika, baba anakuwa ananiombea. Lakini namshukuru Mungu, malango yalifunguka. Alinitabiria usiku, nakumbuka 2018 mwezi wa 9. Akanitabiria kwamba pokea upako wa kwenda kufanikiwa mwaka huu 2019 kufika 2020 utaanza kufanya biashara ya matunda na hicho hicho kitakuwa chanzo cha kuinuka kwako kimaisha. Nikapokea kwenye ndoto, ilikuwa Lukilini.
Nikamwambia baba, lakini nina 8,000 tu, hiyo 8,000 itatosha? Akasema itatosha, nenda ukampatie huyo mama. Naona kuna mama mmoja anauza miti ya machenza, miti miwili 16,000. Na ilikuwa ni kijijini hapo sasa kwenye hizo miti. Na kweli nilikaa siku mbili, ya tatu akanipigia simu, njoo uchukue machenza huku uanze kuuza. Alafu nikamwambia ni 8,000, njoo nao tu hiyo 8,000. Kupitia hiyo shilingi 8,000 sasa hivi nina eka 4, nina eka 5 za mashamba zimefika.
Amina, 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 amina.
Amina.
8,000 katika mwanzo mdogo, unaona ana eka ngapi?
Amina.
5 za shamba.
Amina.
Amina.
Mimi ningempigia Yesu makofi kwa sababu katika makofi yako najiunganisha na upako huu.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Sijawahi kununua mahindi tangu niingie ukombozi, wala udaga.
Hujawahi kununua?
Sijawahi baba.
Unakula ya kulima tu ya kwako.
Nakula ya kulima.
Kabla hujaja hapo ulikuwa unanunua.
Nilikuwa nahemea hadi nalala njaa.
Kwa nini usipokee upako na wewe wa kutokununua vibaba kwenye maduka?
Amina, napokea.
Haleluya.
Amen.
Bwana akupe na vya ziada.
Amen.
Kiwanja tayari.
Na kiwanja cha kujenga nyumba tayari.
Tayari. Nimetoka hapa hapa.
Kwa hiyo mwaka kesho tunaingia kwenye nyumba mpya.
Kwenye nyumba mpya.
Amina.
Unaona shuhuda hizo, kwa unaweza ukashangaa Mungu anafanya vitu vya kutujenga.
Amina. Kabisa baba.
Anatenda miujiza ili tutiwe nguvu. Kuna watu wanakata tamaa, oh, mbona Mungu amechelewa? Mungu hachelewi. Nilisema anapotenda muujiza anakutambulisha na kuambia nipo, subiri majira yako na utatendewa.
Amina.
Amina.
Na yaona majira yako mwaka huu kabla hujaisha, Bwana anagusa maisha yako.
Amina.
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 Katika jina la Yesu.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Amina.
Mbarikiwe sana na watoto na wewe ubarikiwe majira kama haya upakate huyo mtoto.
Amina.
Piga Yesu makofi. Kuna ushuhuda mwingine tena?
Ndiyo baba.
Ehe.
Baba, binti huyu anakuja kushuhudia nguvu ya sadaka.
Nguvu ya sadaka.
Nguvu ya sadaka ya kinabii. Nguvu ya sadaka ya ukombozi.
Ndiyo.
Baba, binti huyu ni mwanafunzi.
Ndiyo.
Anasema kwamba tangu aanze darasa la kwanza hajawahi kukamata namba nzuri.
Alikuwa
Alikuwa akijitahidi sana na kuwa mtu wa 60 kati ya wanafunzi 180.
Alikuwa hajafanya nini?
Anakuwa mtu wa 60 kati ya wanafunzi 180 kwenye matokeo.
Umesema alikuwa hajawahi kukamata namba nzuri. Hiyo point ndio maana ikazania.
Ndiyo baba.
Alikuwa hajawahi kukamata namba Nini kimetokea?
nzuri. Lakini baba, baada ya kujiungamanisha na hii madhabahu, akatoa sadaka ya ukombozi. Yaani siku hiyo mtumishi wa Mungu alisema wanafunzi wote njoni mbele. Akasema naendaje bila sadaka? Akakumbuka na shilingi 500.
Akakumbuka na shilingi 500.
Ana shilingi 500 aliyokuwa anatarajia kununua vitumbua. Lakini akaacha kununua vitumbua. Akasema napeleka hii 500, lazima akili zangu zikombolewe. Baada ya hiyo sadaka ukampaka mafuta, baba amekuwa mtu wa nne.
Mtu wa nne kutoka 60.
Amekuwa mtu wa nne baba.
Kwa nini na wewe usipige makofi? Watoto wako Mungu awainue viwango vingine vya elimu. Mtu wa nne.
Mtu wa nne kutoka viwango vya, yaani kuwa mtu wa 60 amerushwa hadi mtu wa nne.
Kwa sadaka ya shilingi 500.
Sadaka ya shilingi 500.
Mimi ningempigia Yesu makofi makubwa zaidi. Unaona Yesu anaangalia moyo. Moyo wako ulivyo. Chochote unachokifanya kwa imani, yeye anatenda muujiza mkubwa. 500 inamletea hatima nzuri binti huyu.
Amina.
Unadhani kuwa mtu wa 60 kwenye elimu manake ni mtu ambaye tayari unaonekana uwezi. Lakini Bwana anamrudishia akili yake iliyokuwa imeibiwa.
Amina.
Kwa sadaka ya shilingi 500.
Amina.
Aliangalia moyo, akuangalia 500. Aliangalia senti 2, akumwangalia yule mama. Anasema huyu mama ametoa hazina ya moyo wake.
Amen.
Kinachotakiwa utoe hazina ya moyo.
Amen.
Amina.
Mungu akubariki. Hebu tukusikilize binti. Anayesema Ametenda makuu.
Mungu mwenye nguvu. Toka nilipokuwa darasa la kwanza, kwa sijawahi kushika nafasi ya 4. Ile siku alipokuja yule mwinjilisti wa Mwanza, nilikuwa na shilingi 500. Kwa nimetoa. Tukaambiwa watoto wote tuje pale mbele tuombe tunapoenda kufanya mitihani. Nikawa nimekuja tukapaka mafuta. Siku ya Alhamisi Kwenda kufunga shule. Kwa tumeenda, akataja mshindi wa kwanza hadi wa tatu. Lakini mimi kwenye kitabu cha matokeo nikaja nikaangalia nimekuwa mshindi wa 4 kati ya wanafunzi 118.
Wow, wow, wow.
Amen.
Na huku nyuma ulikuwa unapata namba ngapi?
Nilikuwa napata 60.
Ninakutabiria na wewe watoto wako ambao wana viwango vya chini, kupitia upako huu uliomuinua mtoto huyu, wakaangukiwa na upako wa kwao wa kwanza katika jina la Yesu.
Amina, Amina. Amina.
Amen. Mungu akubariki sana, neema iwe juu yako, uende mpaka chuo kikuu na Mungu akufikishe kwenye hatima yako katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Baba, shuhuda za kutisha zinaendelea. Dada huyu anayekuja mbele yetu amejifungua kwa neema ya Mungu.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, nakumbuka.
Yaani wakati wa ujauzito baba alikuwa na pressure. Yaani ilikuwa ikipanda hata humu kanisani mpaka mnamtoa huko nje.
Nani anamkumbuka huyo dada? Hata kwenye nani tulimrusha kwenye redio, nimemkumbuka leo.
Ni kweli baba, tulikuwa tunampepelea kabisa kule nje. Lakini baba, cha kushangaza, siku anauma uchungu, alikupigia simu, ukamwombea akiwa bado yuko nyumbani. Amefika hospitali akajifungua salama kabisa.
Amina, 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 amina.
Mungu mwenye nguvu kanisa Kushukuru Mungu kwa uweza wake.
ametenda makuu.
Kwanza namsalimia baba kwa jina la Yesu.
Amina, napokea.
Mungu amenitendea mambo ya ajabu sana. Maana pindi bado niko na mimba, nilikuwa naanguka nazimia kabisa. Mpaka wakati mwingine namwagiwa maji. Lakini kwa uwezo wake Mungu na kwa nguvu zake, Mungu amenipambania mpaka nimejifungua salama.
Amina, amina.
Amina baba.
Bwana akubariki. Mtoto gani?
Amina baba. Mtoto wa kike baba.
Wa kike.
Amina.
Naona watoto wa kike sasa wanachukua kazi.
Amina baba.
Anaitwa nani?
Anaitwa Angel.
Angel.
Amina baba.
Haleluya, wewe ni malaika kweli. Angel, ninakubariki kwenye madhabahu na kutenga na madhabahu zote za miungu na mizimu na kuunganisha na madhabahu ya Mungu aliye hai. Angel, kama jina lako uanze kuyaona makuu na ung'ae kama malaika katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mungu akubariki sana.
Amina.
Amen. Haleluya.
Amina baba.
Bado kuna shuhuda?
Kuna shuhuda baba.
Haya, haya, tuendelee.
Baba, Mungu wako anatisha. Binti huyu anasema alikuwa hapati kibali.
Alikuwa hapati kibali.
Anasema anaweza akapata kazi lakini asichukue muda akafukuzwa kazi. Baba, baada ya kuja mahali hapa ukamwombea, amekuja na ushuhuda mkubwa sana.
Amina. Hebu tumsikilize.
Mungu mwenye nguvu
ametenda makuu.
Namshukuru Mungu wa ukombozi. Kwanza nilikuwa nafanya kazi hotelini. Nimefanya kazi mpaka nikajenga. Nikamkabidhi mama nyumba. Baada ya kumkabidhi mama nyumba ndipo nilipokabidhi maisha yangu kuwa magumu. Nikaa nimefukuzwa kazi. Nikatafuta sehemu nyingine nikapata. Nimefanya mwezi mmoja nikafukuzwa. Nikatafuta sehemu nyingine nikapata, nikafanya tena miezi miwili nikafukuzwa. Baada ya kuja kuniombea baba, mpaka sasa hivi napigiwa simu ya kazi tena, wananiomba na kunibembeleza. Mara Kahama, Dodoma. Sasa hapo nalinganisha mshahara. Nilipoona sehemu mshahara mkubwa ni Kahama, wameniambia nijiandae niende kwa ajili ya interview tarehe 20.
Amina, amina, amina. Baada ya kukuombea Jumapili nakumbuka. Ilikuwa Jumapili?
Ilikuwa Jumapili.
Anasema niombee, nafanya kazi nafukuzwa. Sasa unaenda kufanya kazi, sio tu nyumba, unaenda kununua na gari binti yangu.
Amina.
Maana naona una maono ya kufanya vitu vikubwa.
Amen.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya binti yako huyu ambaye umemtendea makuu. Umemwondolea roho ya mkosi ambayo ilikuwa inamfanya akataliwe, na kwa kuwa umempa kibali nyota yake kang'ae, akakutanishwe na baraka zote ulizomwandalia kama binti, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amina.
Haleluya. Mshangilie Yesu kwa makofi. Amen. Tusimame juu sasa tumshukuru Mungu. Zawadi.